Hi guys, welcome back to my YouTube channel. It's Eddah Eve, aka Min Piny the First Lady. Min Piny the First Lady is my Facebook and Instagram account. Sorry for that, I didn't tag that along because there's a fan here who really struggled kutafuta my contact because she wanted me to take her through how I did my, you remember the mutumba business I posted earlier on, I think 7 months ago, yeah. So alitafuta sana sana mpaka kaenda Facebook hanipati na hiyo jina Eddah Eve. I don't know how she went to Instagram, because even on Instagram I use Min Piny. I don't use Eddah Eve. I think I should change. Eh? Should I change? I think I should change. So guys, this video I'm doing it because of I've received even the comments, people are asking me how to go about the mutumba business, because I posted on how I made 20,000 in 1 week after only starting my biashara with 2,000. Like the same week I started the mutumba business with 2K is the same week that I made 20,000 cash money. Mutumba is cash money. So guys, mutumba is the easiest business to start. Okay, that is the only business that I've tried my hands on and sijaona any shida, because I've realized you can start mutumba business with even 20 bob. I mean 20 bob, literally. Like, if I mean 20 bob, you know what I'm saying. See if I could explain. So this is the thing. Once you've decided you want to do a mutumba business, you should also decide on what type of clothes or what type of merchandise do you want to use to sell. Because we have ladies wear, we have men's, hizo bado ziko kwa mtush. We have kids, we have pre-teenagers, we have teenagers, we have shoes for both, for everybody. So you will walk, even when you walk around, you will always find people specializing in, because umejua kufanya hiyo ya watu wote, inaitwaje, hizo zenye zitabaki kama hujauza zitakuwa mingi sana, and I think hasara inaweza kuwa mob ukichanganya kila kitu, like I want to sell everybody, both for men and for women and for kids. So it's good ukidecide like I want to sell ladies clothes and you go on ladies, because I have a friend who only does ladies tops and skirts. She doesn't do trousers, she doesn't do dresses. She specializes on tops and skirts. Then you'll find somebody only specializing on dresses. Then you'll find somebody only specializing on ladies items. So be it bra, panties, dresses, nini, it's ladies. Then there are those who do men. Men trousers peke yake, or men shirts, only that. Or even you'll find somebody only selling stockings for kids. Hujai kutana na hao watu kwa barabara wakitembea, wanatembea tu wakiuza stockings, si ndio? So with mtumba, as long as you shall decide I want to do this, stick to that first before you can. Unajua the more una venture into it, the more unaweza decide, ah, now that hii stocking imefanya poa, let me put sweaters, let me do jackets. Now that is number one. Decide on the one you want to sell. Kama ni watoto, like me, I specialize on kids because I had my own reason. You have to add to, because me, I said, because I was just trying, let me try with kids because I have kids. So I was going for pre-teenagers and kids and toddlers clothes because I have kids. Nikasema ikikataa kuingiana, my kids watavaa nguo. Lazima ufikirie. Nilienda market na idea kuwa iki, because it can backfire. Nikasema if at all it backfires, my kids will put on these clothes. Sitakuwa nimeenda hasara, si ndio? But you must be a risk taker. Ukiamua kuendea biashara, enda, usiogope. Like mimi, hiyo tu ilikuwa ni kama afterthought. Like, yeah, niliamua kuenda, so that was just an afterthought. Another thing, mtumba, you can start with less money. Si lazima ukuwe na capital kubwa for mtumba business. Okay, another thing with mtumba, you can start with any amount of money, and any, I mean even as low as 200 bob unaweza anza mtumba. Let me tell you one thing why I say 200 bob. There's a day I went to the market. I had an order. A friend had called me akaniambia nitafutie nguo ya mtoi inakaa hivi na hivi. Then you know with mtumba you are never sure if you are going to get the exact thing that your client needs, but you can get something closer to it. So once alishaniambia nimtafutie kitu fulani, I was like, hey, I will try my best. If I don't find it, I will find something closer to it. So when I went to the market, mimi si yule wa kuchagua, sikuwa naenda kuchukua bale. Mimi si wa kuchukua bale cause sikuwa nimefika hiyo stage ya kuchukua bale. Ukitaka kusucceed kama una capital kubwa, anza tu polepole with a little money you have, and uchague manguo pale chini uende uze. So mimi nilikuwa ni wewe wa kuchagua. So saa zile tunachagua, watoto wametoka shule, poleni kwa hiyo gari. Saa zile tunachagua, then there's a lady mwenye akaokota nguo ile because you know the more unachagua pia unaangalia, huyu amechagua gani, akiregesha chini you pick it. Akikutangulia akichukua akiweka chini you pick it. So huyu lady alibeba akaipenda. But that is, it was closer to what my friend needed. I was like, guy, makiu hizo nguo saa hizo tunauziwa soso. Hizo short zilikuwa shorts za watoi. Zilikuwa shorts ya, ilikuwa short. Tulikuwa tunauziwa soso. The lady insisted I give her 150 shillings ndio anipe what? Anipe hiyo short. Because mimi I was not going to sell it at 150. I was going to sell it at 350. So juu huyu ni mtu tunakuanga naye, tunakuja naye biashara. Akishaniambia we leta 150, cause yeye ameibuy at so, akanipea juu tuko kwa soko. Mimi nitaenda niuze huko nje cause nikikuja nitengeneze vizuri I sell it at that price. So nikukwambia kama ye aliniuzia at 150, si alimake hiyo 50 bob angebuy, cause kulikuwa na nguo za 50 bob na kuna manguo mpaka za 30 bob. Wacha tusiende juu ati sijui so. So ni sasa ile tulikuwa sisi tushajifanya sisi ni wale mababi, eh? Initially I used to buy clothes at 50 bob, 80. Yeah, ndio nika upgrade nikaenda kwa hiyo ya so. Another thing, there are three types of ways on how to go and buy clothes at Mtumba, at Gikomba. Like ukitaka kuanza biashara kuna ways tatu. Way number one, utaenda na hiyo pesa yako 200, uchague manguo za 30 30 30 30, uende uze hizo nguo 80 bob ama so. Cause ukichagua nguo vizuri utaiuza, my dear. Nguo ni kuchagua. Then as long as ushajua, your eyes zinajua vitu poa poa, then you can always unaweza chagua top na short uweke vizuri ina match. Ai, top umebuy at 30 bob, short umebuy at 50, wewe unaweza kuuzia mtu 250 zikiwa zimeshikana hivyo. Hiyo ni biashara umefanya. So that is way number one. You go pick, then you say una pick ile ya 30 30 30 30 50 80, kuna mpaka za 80 bob. Mtumba unauziwa mpaka nguo za 80 bob before tufike kwa ya 100. There's a reason as to why nataka kukupeleka hapo kwa so. Hiyo ni way number. Umeelewa hiyo way number one? Unaenda unaokota hapo chini zile zimemwagwa unaokota. Way number two, kuna wale wanaenda kwa store wananunua bale. After taking the bale like in a whole, anakuja anakwambia I will sell it at wholesale price, but you make sure you buy at least clothes worth 10,000. Did you get me? Na hiyo ndio inakuanga sure deal. Or you pick everything from that bag, anything that you need, as long as we agree utachukua pesa fulani. You get me? Because you know bale maybe wanauziwa 25,000, then ye anakuambia utanunua nguo worth 10,000. So ndiye afungue hii bale, wewe ndio utakuwa wa kwanza kwenda kuchagua. So utapata kwa hii bale anakuzia nguo moja 150 bob. Na si nguo tu, hizo nguo ni mwah. Hizo nguo ni utaibuy at 150, uuze at 500 or 400. So kuna watu kama hao, anaenda na buy bale, anakuja nayo hapa kwa soko. Si unajua yeye pia anauza mtumba. Ama mnielewi, anaenda anachukua bale. Anakuja hapa before afungue hiyo bale, anakupea wewe mtu ngapi? Moja. Then she's telling you buy clothes worth 10,000. Fungua bale. So everything, you are the first person to touch everything from that bale. You choose what you want, the best. You choose the best of the best from that bale before other people can choose. Do you get me? That is also good because you will get first class, the top cream. Unapata the top cream, but now you will need that 10,000 because hawezi kukufungulia bale uchague chague uchague nguo za 4K. Saa hizo nguo zikishatapakaa, by the way, nguo zikishatoka kwa bale zitapakaa hivyo chini, zinaanza 80 bob, 80 bob, hiyo hatakubali. Kuna bale zenye ziko legit, Legit kabisa. Another way is kuenda kuchukua hiyo bale. Kama unajiamini, chukua 25,000. Enda uchukue hiyo bale. Uende nayo full ikiwa hivyo ujiuzie. Yes, that's the only way. So for me nilianza na hapo chini. I could go pick clothes za 50, 80, 30, then I resell them. From there, after I got money, nilishapata pesa kabisa. Si kabisa. After, I started with 2000. I think the clothes that I bought at 2000, niliuza nikapata 7,000. Yeah, nikapata 7K from this 2000. The first bunch. So I took this 7,000, nikatoa ile 2K, nikabaki na 5, nikachukua hiyo 5K nikarudi nayo soko. So when I went back to the market, after nilishaona clients wenye walibuy, alikuwa ananiambia nitafutie kitu kama hii, nitafutie, mpaka kuna watu natafutia dresses za msichana amaluo natafuta dresses za msichana anatoshana hivi hivi. So I went to where kuna mama pia wanafungua bale ya wasichana peke yake. Nikaenda, huyo mama akanifungua. Nilipata alishafungua but ndiye alikuwa anazitoa. So zilikuwa bado ziko expensive. Hey, na ni wakali. Wakishajua we ni mgeni, by the way ukiwa mgeni utateseka kidogo, but the moment umeingiana na hao watu itakuwa kazi rahisi. Cause ukiwa mgeni we umejua wakisha kuona tu hivyo wataanza kukupea zile nguo zimelala. Ile bale ingine yani hawata kufungulia bale mpya kwa sababu wanafungua bale wakiweka juu. So utapata zile zimewekwa juu anataka kukuzia 600. Yeah, ni nguo supu, ni nguo utauza hata thao. But you know it should not be that way cause ukiwa mgeni anafaa kuuzia nguo hata 300. Okay, like normal people wanaenda wanachukua hizo nguo na 300, 400. But now wewe watakunyanyasa juu bado hujui. Lazima ufundishwe town. So me, I used to go with that friend of mine. Thank you so much. I used to go with him juu anajua soko, yeye anauza maviatu za madem. Akiambiwa ati nguo ni 400, anasema ah, wachana. Hata tushachagua manguo kabisa mpaka naona hizi ni supu, nimepiga mahesabu hii nitauza pesa fulani nini nini nini. Akiambiwa 400 anasema sichukui. Anataka tuuzie nguo na 250. Namwambia okay, wewe unasema, akaniambia wacha, hizi nguo ni 250. Naambia 250 aje? Eh? Wewe tuchukue na hiyo 400 because mwenyewe nimeshazipenda, nishazipigia hesabu venye naenda. Ananiambia no, utaenda hasara. Nguo za 250 ni hizi, hizi zingine ni ikienda sana ni so tatu. Na by the way, ukiacha tu shu, mimi naacha kwa kisha unaona umebeba manguo, 5000 unaacha. Hao mama nakuita kuja. So I went back nikanunua madresses za wasichana, zingine za 250, zingine za 400. Okay, huo mali zilikuwa nguo supu. Alianza na 650 but venye huo beshte yangu alikataa akaturegeshia mpaka 400. Now that alikuwa anafungua bale na hakuwa amepata ile mtu anataka kufunguliwa bale. Unajua inafika time hata wao wanakuwa stranded, hakuna mtu anataka kufungua bale. Inabidi afungue bale na anasema nguo, kila nguo ni pesa fulani. Ukienda kwa ma t-shirt ana insist t-shirt moja ni 150 cause hakuna mtu amefunguliwa bale ati specific. Ni watu wote wamekaa hapo wamekaa. Kila mtu ana pesa inafika like hiyo 10,000 wanataka. Niko na kama 4K, huyu ako na 4K nini. So huyu mtu anasema nguo yote yenye inatoka hapa ndani ni pesa fulani. So mama alisema akifungua bale ya dresses, kila dress ni 400. Kila dress ni 400. So nilichukua hizo za 400 na nikachukua zingine za 250. So hizi za 250 nilikuwa nauza 650. Hizi za 400 nilikuwa nauza 800, 1000 depending with your client. Business ya mtumba ni tamu. It is good, it is good. Mimi nawaibia siri by the way. Ukitaka kufanya biashara na uko stranded, tafuta tu 500 ama 1000. Enda pale Gikomba, chagua nguo nzuri nzuri. Hata socks za mtoto. Utapata socks. Unaona hizi socks za newborn at 20 bob. Utapata hata anakuzia socks tatu 20 bob. Ni kama nyanya. Unasikia? Utapata socks tatu 20 bob. We hii socks unaenda kuuza hata 8 ama so. Cause ni poa, ni poa kabisa. Once umespot hata best yako naambia I'm going to, cause huwezi kosa best mwenye atapenda hizo vitu. Lazima bana. Kwani wewe unatembea na kina nani? Eh? Lazima. So ukishaenda pale unachagua. So mimi nilikuwa natembea tembea kidogo nikiona kina nani wananibuy sana na nalalia huko. Cause nilikuwa naona ewe wamama wenye wako na maboys wananunua nguo sana. So nilikuwa natafuta short Na top, short na top then nilikuwa nauzia age yangu, age limit yenye niliuza sana ni 3 years, not 3, nilikuwa from 10 to below cause nilikuwa na different clients hapo katikati. Mm? Another thing with the mtumba business is dedication. You need to be dedicated to do the mtumba business. It's a hustle, si rahisi cause mvua inanyesha, jua inawaka, Gikomba maybe ni mbali na wewe, you have to walk. Hey, hey. Mimi kenye tu inanilemea is because, okay, mtumba business is my side hustle to be what? Let me be open to you. Mtumba business is my side hustle. Niko na kazi ingine nafanya. So now that I work at, for, I'm a night shift worker, like I go to work at night shift. Inanilemea juu moja natoka job, I work at Ngong Road, I stay at Embakasi. So nikitoka job nafika tao. Instead ya kukuja kwa nyumba straight, napitia Gikosh. Nikifika Gikomba nichukue manguo, ndio masaa kama 5 hivi nikuwe nimetoka. Saa zingine unapata hiyo masaa 5, the challenges nilikuwa napata ni watu wale wamama wa kufungua zile za 150. Hiyo time sasa ilipata kama mimi mtu wa 150, unapata kama amekuja late, hajafika nini, I have to be huko for a very long time. So narudi hata kwa nyumba around saa 8, nafika, naoga, natoka nimechoka. Ai, cause I need to go back to work. Hii kazi naye siwezi miss, hii kazi naenda usiku, siwezi kosa. Hiyo ndio sasa, that is my, hiyo ndio kazi, professional kazi yangu, of which ilikuwa inanipea hard time. But if you have all the time, you can do Gikomba, ati Gikomba, you can do that mtumba business vizuri kabisa kabisa kabisa. Mi nilikuwa najaribu tu cause it was a start. Nilikuwa nasema, "Hey, can I do it in case of anything?" Sahii ati nimefukuzwa kazi, ai, naingia Gikomba mara that, naingia Gikosh, nachukua manguo nauza cause nishajua trend. Saizi nili back off kidogo cause by the it is inaitwaje, ina create boredom. Sijui venye pesa nayo ni tamu, but ina create boredom cause imagine you have to go to Gikomba on a, not a daily basis, it depends. Kama nguo zimeisha pia ni daily basis, ukiuza nguo ziishe, cause mimi hiyo time nilikuwanga leave, yeah. So when I was on leave, nilikuwa naamka asubuhi, naenda Gikomba, narudi kwa nyumba. Nikirudi kwa nyumba, ukitaka nguo ziende vizuri, ukirudi kwa nyumba upate kuna nguo iko na dent, shona kama ni ile inaweza shoneka. Kama mahali imechafuka, osha hiyo nguo, piga pasi, kunja vizuri. Hiyo nguo yani wataona tu hivyo sema, "Nataka hii, nataka hii." Then mimi nilikuwa nikikuja na nikishafanya hizo vitu zote, napigia mabeshte wangu simu, "Uko around?" "Eh, nakuja." Nampelekea manguo, anachagua. Saa hizo nimebeba hiyo bag ni nzito. Ai. But at the end of the day, chop my money, chop my money. Ilikuwanga poa cause I used to come back home mpaka nikatengeneza till number. Kai, nilikuwa na pesa cause watu wanapenda kunilipa na M-Pesa. I never wanted to use my number cause nitaitumia before nione inaitwaje, nione mazao, yeah. So nikatengeneza till number. Ukisha tu umelipa na M-Pesa, you just forward me the message. Hivyo. By the way, hata kupiga picha, that lady who called me aliniambia ati yeye amekuwa akiuzia mabeshte. It is so easy kuuza hata online because ukishaosha nguo vizuri, uipige pasi, upige picha moja poa, tafuta very clear camera yenye itatoa color yake. Kama hii color inatoka color, kama ni white inatoka white, haitoki sijui cream, kama ni blue inatoka blue, si ati light hivyo. Piga picha vizuri, eka kwa status yako ya WhatsApp. Saizi at least we have WhatsApp status. Eka Facebook. Kufungua Facebook page ni rahisi, but it goes slowly because people don't, hizi pages watu wa like. Kwa nini jamani? Hizi pages ni ngumu watu wa like pages za biashara. So if you already have a running account, Facebook account, we uza kwa hiyo account yako ya Facebook. Piga picha mzuri, eka age yenye si wewe ukishanunua nguo unajua hii inaweza tosha ama size fulani fulani, size 12 for ladies, 14, 16. Eka hapo, piga picha, mtu anakupigia simu, "Hello, uko wapi? Do you do deliveries?" "No, I do deliveries but at a fee," cause ukitoka hapa Embakasi mpaka town, mimi nikipanda gari ni 100 bob.
Rider atataka 200 to 50. So unamwambia at a fee. Akikubali atume do, utume nguo. Lakini kama wewe ni ndio unatafuta client, we jipeleke akupee pesa ya delivery, of which me for the first days I used to do free deliveries ndio nitafute clients. What you do, you can do anything for the sake of starting a business. Me, I used to do free deliveries because anytime, like, I used to go to work, I go to work in the evening, so nikienda job in the evening napita na zile nguo za wenye wako tao nawapea na distribute hivyo. Aya, mtu kama anaishi sijui Rongai but atakuja town, si tunasikizana, ukikuja tao let's meet. Nikitoka nikienda job, because na assume I'm going to work, so I don't want to pay that fee, huh? Yeah, so you can do it, my dear. Usingoje, anza biashara, toka na hiyo 200 yako, enda Gikomba, nunua manguo za 80 80, hata nguo mbili, enda uuze hizo nguo so mbili, rudi na hiyo pesa kesho, nunua nguo zingine, hivyo hivyo, pole pole una grow. What else do you want to know about mutumba business? It is that easy. Dedicate yourself, jitume, ufanye biashara yako pole pole, utafaulu. Anyway guys, thank you so much. It was that short because I want to go to moja. Pia mi kuna, do you know me, I sell kids clothes, lakini zangu nilitembea nikashindwa kupata where this lady buys. Okay, of which sitaki kumharibia biashara yake juu hiyo pia ni yake. I buy my clothes with a lady, but she alipata mtoi, so hawezi enda penye tunabuyingi. Yeye, she has a shop. You know, with the time unapata, like, unaona kama huyu msichana alianza na kutembeza manguo venye sisi tunatembeza, saizi ako na shop tao. Hiyo shop analipa 16K hapo Sunbeam. Yes, she pays 16,000 rent ya kuuza tu tops na maskirts. So with the time utakuwa uko na do, wewe unaenda unafunguliwa. Ukifika hiyo level yenye wewe ndio unafunguliwa bale uchague, si ati unachukua the whole bale. Ile unafunguliwa bale, unaambiwa uchukue nguo, usichukue nguo less than 10,000. Limit yako ni 10,000. Utakuwa uko poa kabisa, utakuwa uko sawa, utakuwa wewe ni mtu wa kuuza nguo kwa nyumba. Watu wanakuja wanachagua manguo hapo, cause ni zile nguo bale haikuji na nguo zote poa. Either mimi sijaichukua bale, but what I know is either quarter or three quarter ni mzuri ama mbaya. So as a beginner, don't start with a bale. That don't start with a bale kama unaanza biashara. As much as you have money, don't start. You'd rather go for that one yenye mtu anakuambia usichukue nguo less than 5 or 6 or 10,000. The limit yenye unaweza chukua ni 6 or 8, hiyo chukua hiyo, lakini usichukue 25,000 yako unaenda kuchukua bale, utaenda hasara. Thank you guys for watching. In case of more questions, I'll link down my number. I'll leave down my number there. You contact me. And for more reviews and anything that is not clear. Hata mkitaka tuende Gikomba one of these fine days, let's organize tuende Gikosh niwatembeze muone what I used to do. Thank you guys for watching. Bye.